Leo ni press ngumu kweli, pengine labda ndo press ngumu zaidi naenda kuifanya katika idadi ya press conferences zaidi ya nadhani labda 200 huko, maana nimeanza press hizi za mpira 2015 March. Kwa hiyo na kauzoefu kidogo, lakini hii ya leo ni press yangu ngumu kwa kile ambacho nakuja kukitangaza. Kinaweza kikaletesha kidogo huzuni, lakini sio wakati wote unakuja kutangaza mambo mazuri tu, wakati mwingine unaweza kuja kutangaza mambo magumu. Kupitia kwenu wanahabari, napenda kutangaza kwanza uwepo wa mechi yetu ya tarehe 16 Simba versus Al Merrikh ya Sudan ipo pale pale. Itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 alasiri jioni na itachezeshwa na waamuzi kutokea nchini Afrika Kusini. Wakati tukijiandaa na mechi hii, tulipokea taarifa kupitia TFF ambayo ilitoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikituagiza au ikituamuru au ikituelekeza mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Merrikh ichezwe bila washabiki. Ndio maana nilisema leo press yangu ngumu. Mnafahamu Simba ilivyo na washabiki na mnafahamu bond tuliojenga na washabiki na mnafahamu binafsi kama Haji na washabiki, lakini ndio maelekezo ya CAF. Na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merrikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira labda na Simba na Merrikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki, iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya waliotoa CAF. Na hii ieleweke, si adhabu. CAF ndio wenye mpira wao Afrika, na hii ligi inaendeshwa na CAF, maamuzi ni yao, huna namna ya kuwaeleza. Ni kama vile walivyoturuhusu kucheza na washabiki kwa idadi fulani, na sasa wametuambia cheze bila washabiki. Sisi Simba hatuna namna ya kufanya, hata kama tutasikitika, lakini lazima turidhie na tumeridhia. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wasijisikie unyonge. Najua wengine walishajiandaa kuja kushangilia, wengine washajiandaa kutoka mikoani, lakini tunawaomba radhi sana, ni maelekezo ya CAF.